Dunia yetu imepambwa kwa mambo mengi na mazuri ya kuvutia ambayo yamegawanyika kutokana na tamaduni tofauti duniani. Kutoka karne mpaka karne, kumekuwa na matukio mbalimbali ambayo mengine yalileta furaha na mengine huzuni mkubwa. Na ili kuenzi matukio haya, mataifa mbalimbali yamekuwa yakiweka sikukuu muhimu ambazo kila mwaka watu hujumuika kwa pamoja na kusherehekea kumbukizi ya matukio yaliyowahi kutokea hapo nyuma. Yapo matukio ya kila namna yaliyowahi kutokea duniani, ila kwa asilimia kubwa zaidi sikukuu za kidini na za kiimani ndizo ambazo zinaongoza kusherehekewa zaidi na watu wengi duniani. Moja kati ya sikukuu hizo maarufu zaidi ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, inayosherehekewa kila mwaka haswa mwezi wa 12 tarehe 25. Kihistoria, Yesu Kristo alizaliwa takriban mnamo mwaka wa 4 mpaka wa 6 kabla wakati wa Kristo. Ingawa tarehe na mwaka kamili havikuwahi kujulikana kwa uhakika. Hii ni kwa sababu kalenda ya Kikristo ilikadiriwa baadaye na haikulingana kabisa na matukio ya kihistoria. Wataalamu wengi wanakubaliana kwamba Yesu alizaliwa wakati wa utawala wa Mfalme Herode ambaye alifariki mwaka wa 4 kabla ya wakati wa Kristo. Kwa hivyo, duniani kila mwezi wa Disemba, ulimwengu mzima huungana kusherehekea msimu wa furaha, upendo na amani. Lakini kwa takriban karne nyingi sana sasa kumekuwa na mjadala mkuu kuihusu sikukuu hii. Watu wamegawanyika katika makundi mengi. Wapo ambao wanaunga mkono juu ya kusherehekea sikukuu hii na wapo ambao wanapinga kuisherehekea sikukuu hii, huku kwa asilimia kubwa wakihusianisha na sikukuu ya dini za kipagani za ulimwengu wa kale. Ukweli unabaki kwamba yapo ambayo yamejificha juu ya sherehe hii na kuna siri inayovuka karne na tamaduni mbalimbali. Lakini swali linabaki kwamba hivi ni kweli Krismasi ni juu ya kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo peke yake, au hadithi yake inachimba mizizi ya zamani ya tamaduni za ulimwengu wa kale zilizoanzishwa na binadamu wa wakati huo? Leo ninataka ndugu yangu tusafiri kwenye kurasa za historia, tukirudi nyuma ya muda tukapate nafasi ya kuijua asili isiyojulikana au iliyosahaulika ama iliyofichwa kwenye kurasa za zamani juu ya sikukuu ya Krismasi. Kati ya maswali mengi ambayo yamekuwa yakiulizwa kwa miaka mingi duniani ni swali kwamba je, hii sikukuu ni sikukuu ya kibibilia? Tukianza na simulizi maarufu zaidi duniani ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo mjini Bethlehemu, Biblia inasimulia hadithi ya kawaida lakini yenye umuhimu mkubwa sana. Bikira Maria anajifungua Masihi katika hori la ng'ombe akiwa amezungukwa na wanyama, wachungaji na mamajusi waliokuja kumwabudu. Lakini hapa lipo la kujifunza, kwa maana kuna ukweli wa kushangaza hapa. Hakuna mahali popote katika Biblia panapotajwa tarehe maalumu ya kuzaliwa kwake. Na la kushangaza zaidi, Wakristo wa awali katika ulimwengu wa kale hawakuwahi kusherehekea hata kidogo sikukuu ya Krismasi. Kwani Biblia inasema nini kuhusu kuzaliwa kwa Yesu? Simulizi ya kuzaliwa kwa Yesu inapatikana katika Injili ya Mathayo na Injili ya Luka, na kila moja inaeleza maelezo ya kipekee kuhusu tukio la kuzaliwa kwake. Katika Injili ya Mathayo, anasisitiza zaidi ujio wa mamajusi waliokuwa wakiongozwa na nyota, wakiwa na zawadi za dhahabu, uvumba na manemane kwa mfalme mchanga. Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Nao unasema, Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea Wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu, wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wake wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na waalimu wa sheria, akawauliza, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii ilivyoandika. E Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Hapo Herode aliwaita faragha hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkishampata nileteni habari, ili nami niende kumwabudu. Baada ya kumsikiliza mfalme, hawa wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia hata ikienda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Walipoiona hiyo nyota walifurahi mno. Basi wakaingia nyumbani, wakamwona yule mtoto pamoja na Mariamu mama yake, wakapiga magoti, wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao, wakampa zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Katika kitabu cha Luka, kwa upande mwingine, anazungumzia wachungaji waliokuwa malishoni, waliotembelewa na malaika waliotangaza utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Imeandikwa katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 8 mpaka 14, nao unasema, na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa mashambani wakikesha usiku kuchunga makundi yao. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, na utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote, wakaogopa sana. Malaika akawaambia, msiogope, kwa maana tazama, nawapa habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa horini. Mara walitokezwa na jeshi kubwa la mbinguni wakimsifu Mungu, wakisema, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Hata hivyo, Injili hizi hazitoi dalili ya wakati hasa wa tukio hili la miujiza. Je, inasemekana ilikuwa ni wakati wa baridi kali, masika au vuli? Biblia inanyamaza kuhusu swala hili, isipokuwa wataalamu wanaelekeza kwenye maelezo katika Injili ambayo yanapinga dhana ya jadi ya kuzaliwa kwa wakati wa baridi msimu wa mwezi wa 12. Kwa mfano, Luka anataja kwamba wachungaji wakiwa wanachunga mifugo yao usiku. Ni zoezi la kawaida sana katika wakati wa masika au kipindi cha vuli, lakini si wakati wa majira ya baridi kali ambapo kondoo walikuwa wakihifadhiwa ndani majumbani. Swali muhimu linaibuka kwamba ikiwa Biblia haikuwahi kusema Yesu alizaliwa lini na wakati gani, ilikuwaje Disemba 25 ikawa siku ya kuzaliwa kwake? Kwa karne tatu za kwanza, Wakristo wa awali hawakuwahi kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Badala yake, imani yao ililenga kifo na ufufuo wake, matukio muhimu kabisa walioyaona kuwa ni ya msingi wa uokovu wa wakati wao. Kifo cha msalabani na ufufuo viliadhimishwa wakati wa Pasaka, na baada yake kufanywa rasmi kuwa sikukuu ya Pasaka. Kwa kweli, Wakristo na waandishi wa kale, mfano kama Origen wa Alexandria ambaye aliishi kati ya mwaka 185 mpaka 258 baada ya wakati wa Kristo, alikuwa ni miongoni mwa wataalam, wanafalsafa na wanathiolojia wa Kikristo waliokuwa na ushawishi mkubwa, aliyehesabiwa kuwa mmoja wa watu wenye akili kubwa zaidi katika Ukristo wa awali. Alizaliwa katika mji wa Alexandria, Misri, mji uliokuwa kitovu cha falsafa ya Kitelenisti na mawazo ya kidini. Origen alijikita katika utamaduni wa kielimu wa mji huo. Aliandika kwa wingi, akitengeneza maelezo, mahubiri na maandiko ya kiteolojia kama On First Principle, ambayo baadaye alikuwa msingi wa kithiolojia ya Kikristo. Anahusishwa zaidi na kuanzisha mbinu za kisayansi ya kufafanua maandiko kwa njia ya mfanano na kuyaunganisha na falsafa. Licha ya mchango wake mkubwa, kazi za Origen zilikuwa na utata kwa sababu baadhi ya maandiko na mawazo yake ya mwanzoni, kama dhana ya kuwepo kwa roho kabla ya kuzaliwa, yaliwahi kutangazwa kuwa ni ya uzushi. Lakini hata hivyo, juhudi zake na akili nyingi aliyokuwa nayo na bidii yake ya kuelewa mafundisho ya Kikristo zilikuwa na athari kubwa kwa mawazo ya Kikristo, hasa kwa wakati wa awali na kwa wababa wa kanisa waliokuja baadaye. Moja kati ya mtazamo wake maarufu zaidi ni kuhusu kusherehekea kwa sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Origen alikuwa mpinzani mkubwa wa sherehe za kuzaliwa, ikiwa ni pamoja na ile ya Yesu Kristo, akiziona kuwa zenye asili ya kipagani. Alidai kuwa maandiko matakatifu yanarekodi sherehe za kuzaliwa za watu wenye dhambi peke yake, kama vile Farao na Herode, akihusianisha desturi hizo na mazoea ya kidunia yasiyompendeza Mungu. Katika mojawapo ya mahubiri yake alisema, nami nanukuu, "Miongoni mwa watu wote watakatifu waliotajwa katika maandiko, hakuna aliyerekodiwa kusherehekea sikukuu au kufanya karamu kubwa katika siku ya kuzaliwa kwake. Ni wenye dhambi pekee wanaofanya shangwe kubwa juu ya siku walizowahi kuzaliwa katika ulimwengu huu." Mwisho wa kunukuu. Kwa Origen, ibada ya Kikristo ilipaswa kuzingatia ufufuo wa Kristo badala ya kuzaliwa kwake. Kwa Origen na Wakristo wengine wa kanisa la awali, kila Jumapili ilikuwa ni sherehe ya ufufuo wa Bwana ambayo waliona kuwa muhimu zaidi kuliko kuadhimisha siku maalum ya kuzaliwa kwake. Mtazamo huu unaadhirisha hisia za jumla za kanisa la awali ambalo mwanzoni halikuadhimisha Krismasi kama sikukuu maalum. Unaweza ukajifunza mengi zaidi kutoka katika vyanzo vya Origen, Homilies on Leviticus, Columban na Early Church. Kwa Origen na wengine wengi, sherehe za sikukuu ya kuzaliwa zilionekana kama za kidunia na zisizofaa kwa imani ya Kikristo. Licha ya kuwa na mvutano mkubwa kuhusu kusherehekea sikukuu hii kwa karne za awali, ilipofika karne ya pili, udadisi kuhusu wakati wa kuzaliwa kwa Yesu ulianza kuongezeka miongoni mwa Wakristo wengi. Baadhi waliamini kuwa suala hili lilikuwa na umuhimu wa kiteolojia. Walianza kuhesabu tarehe iliyowezekana kuzaliwa kwake kwa kuzingatia matukio mengine muhimu ya maisha yake. Kwa mfano, wataalamu wa Kikristo wa mwanzo huko Afrika Kaskazini walibainisha kuwa manabii wakuu wa kidunia mara nyingi walikufa siku ile ile walipochukuliwa mimba. Kwa kutumia dhana hii, kwa Yesu Kristo walihesabu kuwa inawezekana alichukuliwa mimba mnamo Machi 25, tarehe ambayo kihistoria inahusishwa na kusulubiwa kwake. Kanuni ya kihistoria ya kiteolojia inayohusiana na tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu ilianza kupata nguvu miongoni mwa wanazuoni wa Kikristo wa mwanzo, hasa katika maeneo ya Afrika Kaskazini, wakati Wakristo walipoanza kujaribu kuanisha matukio ya maisha ya Yesu na kalenda za kidini. Moja kati ya dhana muhimu iliyochukuliwa nafasi ni ile inayodai kwamba watu watakatifu au manabii walikufa siku ile ile walipochukuliwa mimba. Hii ilitokana na imani kwamba maisha ya Yesu yalikuwa kamili na yenye ulinganifu wa kiungu, na hivyo kila tukio kuu la maisha yake lilihusiana kwa njia ya kipekee na mchakato wa mpango wa Mungu. Mwanzo wa dhana hii unahusishwa na wanazuoni wa Kikristo kama Tertullian, ambaye aliandika maandiko mengi kuhusu teolojia ya maisha na kifo cha Yesu, pamoja na umuhimu wa matukio hayo kwa historia ya wokovu. Tertullian na wanazuoni wengine waliona kwamba kusulubiwa kwa Yesu kulikuwa tukio kuu katika maisha yake, na kulingana na mila za Kikristo, tarehe ya kusulubiwa kwake ilihesabiwa kuwa ni Machi 25, kwa kuonyesha imani kwamba Yesu alikufa na kuchukuliwa mimba siku ile ile. Walioamini kwamba Machi 25 pia ilikuwa ni tarehe ya kuchukuliwa mimba kwake. Imani hii inahusisha kanuni za ukamilifu wa maisha yake hapa duniani. Kuchukuliwa mimba na kusulubiwa vilihusiana kwa mpangilio wa kiungu. Kutokana na dhana hii, walihesabu kwamba miezi 9 baada ya Machi 25, kipindi cha kawaida cha ujauzito ilikuwa ni Disemba 25, ambayo ilichukuliwa kama ndiyo siku ya kuzaliwa kwa Yesu kutokea siku ya kuchukuliwa mimba kwake. Dhana hii ilipata nguvu zaidi kutoka kwa wanazuoni kama Augustine wa Hippo, ambaye pia alitoka Afrika Kaskazini. Augustine alitetea umuhimu wa kuunganisha matukio ya maisha ya Yesu na kalenda ya Kikristo ili kuimarisha imani na mafundisho ya kanisa. Augustine aliandika kuhusu jinsi tarehe ya Machi 25 ilivyozingatiwa kuwa tu si siku ya kusulubiwa, bali pia siku ya uumbaji wa ulimwengu kwa mujibu wa mila za wakati huo. Hii iliongeza uzito wa teolojia na uangalifu wa matukio ya maisha ya Yesu ambayo yaliathiri siasa za kidini na utengenezaji wa kalenda ya Kikristo katika karne zilizofuata. Ingawa hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa kihistoria kuhusu tarehe halisi ya kuzaliwa kwa Yesu, kanuni hii ya kihistoria na kiteolojia ilitumika kama msingi wa kuunda kalenda ya sherehe za Kikristo. Ni muhimu kutambua kuwa nadharia hii pia ilisaidia kanisa kushindana na sherehe za kipagani zilizokuwa maarufu wakati huo, kama vile sherehe ya Saturnalia wakati wa Warumi, ambayo pia ilifanyika mwishoni mwa Disemba. Kwa hivyo Disemba 25 ilichaguliwa kuwa si tu kwa sababu ya kiteolojia, bali pia kwa sababu za kitamaduni na kisiasa. Vyanzo vya msingi vinavyohusiana na nadharia hii ni pamoja na maandiko ya Tertullian kama vile Adversus Judaeas na De Anima, pamoja na maandiko ya Augustine, hasa yale ya De Trinitate. Wanazuoni wa kisasa kama Thomas Talley katika kitabu chake cha The Origin of the Liturgical Year na Andrew McGowan katika makala yake ya How December 25th Become Christmas wamechambua kwa undani historia ya nadharia hii na mchango wake katika kalenda ya Kikristo. Nadharia hii inabaki kuwa mfano wa jinsi teolojia na historia zilivyoingiliana katika mchakato wa kuunda mila na sherehe za wakati huo. Ukiachia mbali nadharia hii, ipo nyingine ambayo inasemekana kuwa ilikuwa ni ya ushawishi kutoka katika tamaduni za Kiyahudi. Nadharia ya ushawishi wa Wayahudi kwa mawazo ya Wakristo wa mwanzo ni dhana muhimu inayochunguza jinsi desturi za mila zilivyohusika katika kuunda teolojia na kalenda za Kikristo.
Nadharia hii inahusiana kwa karibu na ile ya kiteolojia kwa sababu zote zinazingatia mzunguko wa kimungu na matukio muhimu ya maisha ya Yesu na umuhimu wa kuunganisha matukio haya ya historia ya wokovu kama yanavyoonekana katika Agano la Kale. Katika Uyahudi, kalenda ya kidini ilijengwa juu ya matukio muhimu ya kihistoria na ya kiroho. Matukio haya mara nyingi yaliadhimishwa kwa kufuata mpangilio wa tarehe maalum, zikihusiana moja kwa moja na uhusiano kati ya Mungu na watu wake. Kwa mfano, siku ya Pasaka ilikuwa kumbukumbu ya ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani nchini Misri, tukio ambalo lilichukuliwa kama msingi wa imani ya Kiyahudi kuhusu wokovu na utii kwa Mungu. Siku hii iliadhimishwa kila mwaka kwa kufuata kalenda ya Kiyahudi na ilikuwa muhimu kwa Wakristo wa mwanzo kwa sababu ya nafasi yake katika simulizi za kifo cha Yesu. Wakati Wakristo waliona kifo cha Yesu wakati wa Pasaka kuwa zaidi ya tukio la kihistoria, walichukulia kuwa ni ukombozi wa mwisho wa mwanadamu kutoka katika dhambi, ukitimiza agano la Kiyahudi na kuanzisha agano jipya. Dhana ya wokovu kupitia kifo cha Yesu ilihusianishwa moja kwa moja na mafundisho ya Pasaka ya Kiyahudi, ambapo mwanakondoo wa Pasaka alichinjwa kwa ajili ya kuokoa maisha ya wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli. Yesu kwa hivyo alionekana kama mwanakondoo wa Mungu ambaye kifo chake kilikuwa dhabihu ya mwisho kwa ajili ya dhambi za wanadamu duniani kote. Kwa kutumia dhana hii ya mzunguko wa kimungu, Wakristo wa mwanzo walihusisha matukio muhimu ya maisha ya Yesu na tarehe muhimu katika kalenda zao. Mfano muhimu wa hili ni imani kwamba Yesu alisulubiwa wakati wa Pasaka na kwamba siku hiyo pia ilikuwa tarehe ya kuchukuliwa mimba kwake. Hii ilihusiana moja kwa moja na nadharia ya kiteolojia kwamba maisha ya Yesu yalikuwa kamili na yenye ulinganifu wa kiungu, ambapo mwanzo na mwisho wa maisha yake vilikuwa na maana ya kipekee ya kidini. Wazo hili lilikuwa ni msingi katika kufanikisha mahesabu ya tarehe ya kuzaliwa kwake ambayo ilifikiriwa kuwa ni Disemba 25, miezi 9 baada ya Machi 25. Nadharia hii ya ushawishi wa Wayahudi na ile ya kiteolojia zinafanana katika njia za kuunganisha matukio na mzunguko wakati wa matukio muhimu ya kihistoria au ya kiroho. Wote wanasisitiza kwamba maisha ya Yesu hayawezi kueleweka kama ni matukio ya kihistoria, bali ni sehemu ya mpango mkubwa wa kiungu unaojitokeza kwa usahihi wa kimungu. Nadharia zote mbili zinategemea kanuni ya ulinganifu wa kiroho, ambapo tarehe na matukio huunganishwa ili kuonyesha ukamilifu wa mpango wa Mungu kwa wokovu wa wanadamu. Hata hivyo, nadharia ya ushawishi wa Kiyahudi inaonyesha zaidi jinsi Wakristo wa mwanzo walivyohusisha historia ya Yesu na urithi wa tamaduni za Kiyahudi. Kwa mfano, Wainjili walijitahidi kuonyesha jinsi Yesu alivyotimiza unabii wa Agano la Kale, kama vile kuzaliwa kwake Bethlehemu na kuwasili kwake Yerusalemu akiwa amepanda punda. Hii ilikuwa ni juhudi ya kuthibitisha kwamba Yesu alikuwa Masihi aliyekuwa ametabiriwa, na matukio ya maisha yake yalihusiana moja kwa moja na mzunguko wa matukio ya kihistoria ya Kiyahudi. Nadharia hii inaonyesha jinsi desturi za Kiyahudi zilivyoathiri mawazo ya Kikristo wa wakati wa mwanzo, hasa katika kuunda kalenda zao na kuelewa maisha ya Yesu. Vyanzo vya kihistoria kama maandiko ya Philo wa Alexandria na maandiko ya Josephus na Injili za Agano Jipya zinaonyesha jinsi Wakristo walivyotumia desturi hizi ili kujenga msingi wa teolojia yao. Wanazuoni wa kisasa kama Jaroslav Pelikan na N.T. Wright pia wamechambua kwa undani ushawishi wa Uyahudi Katika kuunda teolojia ya Kikristo na kalenda za kidini. Moja kati ya swali kubwa litabakia tu kuwa kwamba kwa nini siku ya kuzaliwa kwake Mwokozi haikusherehekewa na Wakristo wa awali. Katika dini ya Kigiriki na Kirumi, sherehe za siku za kuzaliwa zinahusishwa hasa na mila za kipagani. Sherehe hizi mara nyingi zilijumuisha sadaka kwa miungu ya nyumbani au ibada ya watawala kama viumbe vya kimungu. Kwa Wakristo wa mwanzo, desturi hizi zilipingana na imani yao. Badala yake, walilenga kuadhimisha dhabihu na ufufuo wa Yesu, matukio waliyaona kuwa kiini cha wokovu. Kadri muda ulivyopita, hata hivyo, Wakristo walisambaa maeneo mengi duniani na mambo mengi kubadilika. Mila mpya zilianza kuibuka. Mtazamo juu ya kuzaliwa kwa Yesu ulianza kukua taratibu, na msingi wa kile ambacho baadaye kingeitwa Krismasi ukawekwa. Kwa hivyo, je, Krismas ni sikukuu ya kibibilia? Jibu ni hapana. Haikuamriwa katika maandiko wala kusherehekewa na Wakristo wa mwanzo. Badala yake, iliibuka taratibu ikichochewa na teolojia, mila na desturi katika tamaduni za wakati huo. Swali linabaki kwamba ikiwa Bibilia haikutoa tarehe, ni vipi kanisa lilifika Disemba 25? Ni lini hasa Wakristo walianza kusherehekea sikukuu hii muhimu? Na je, kuasisiwa kwa sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulichangiwa na mwongozo kutoka kwa Roho Mtakatifu au ni mbinu za uovu za kuingiza tamaduni za kipagani katika imani ya Kikristo? Sehemu inayofuata tutaangalia maisha ya Wakristo wa awali na kwa nini waliipinga vikali sikukuu ya Krismasi.